Bwana Yesu asifiwe sana, mama mcha Mungu, pia na hapa baba mcha Mungu. Natumaini ya kwamba mnaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Leo nataka tuzungumzie kuhusu dharau katika ndoa. Dharau katika ndoa. Amen. Je, tunaishije katika ndoa? Je, kama mke na mume tunaoneshana dharau au tunaoneshana uelewa na ukarimu? Katika kitabu cha Mithali ile ya 18 na mstari wa 3 tunasema ya kwamba ajapo asiye haki huja dharau, na pamoja na aibu huja lawama. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba dharau hukaa kati ya wasio haki. Amen. Dharau hukaa ndani ya wasio haki. Kwa hiyo mke na mme, je, tunaishije kwa dharau au kwa uelewa na upendo? Kwa sababu tunajua ya kwamba dharau ni kitu kibaya sana katika ndoa, kwa sababu dharau huondoa hali nzuri ya mawasiliano katika ndoa. Dharau huweka mbali mke na mme. Dharau ni kitu kibaya sana katika ndoa. Tunapozungumzia dharau, tunamaanisha ya kwamba dharau huleta kiburi. Dharau huleta majivuno, kuona kana kwamba mwenzako hafai, wewe ndio unafaa, wewe ndio unajua yote, wewe ndio una haki. Yaani dharau hushusha wengine kama vile wengine au wao si kitu. Kwa hiyo dharau katika ndoa haijengi bali inabomoa tu. Dharau katika ndoa haijengi ila bali inabomoa. Dharau
Ni kianzilishi cha moto katika ndoa. Dharau ni kianzilishi cha matatizo katika ndoa, kwa sababu dharau ikichukua nafasi, basi ule upendo wa dhati hutoweka, kujali, kuhurumiana hutoweka. Kwa hiyo dharau ni kianzilishi cha moto katika ndoa, ni kianzilishi cha magomvi. Dharau ni kianzilishi cha mafarakano. Dharau humfanya wenzi wa ndoa kujiwazia visivyo. Yaani unamuona mkuta mume anamwazia mke visivyo, mke anamwazia mume visivyo, kwa sababu tu dharau imechukua nafasi, hivyo hata mawasiliano yanakuwa mabaya.
Sababu kila mtu hujiona kwamba yeye ndio yeye anayefaa, yeye ndiye ambaye anaweza yote. Bila yeye hapo ndani mnakufa. Bila yeye mwenzie hawezi kuishi. Bila yeye mwenzie hawezi fika pale. Yaani dharau kisha beba na kutawala ndani ya familia, huona kama wengine hawana maana. Dharau ni kitu kibaya sana katika ndoa. Kwa hiyo mama yangu mcha Mungu, ikiwa Mungu amekubariki, una kazi nzuri, una mshahara mzuri, hiyo isiwe sababu ya kufanya mdharau mume wako. Ikiwa Mungu ametubariki wa mama, Tuna kazi nzuri, tukabarikiwa, hii isiyo sababu ya sisi kuwadharau waume zetu, au kwa sababu waume hawana kazi kwa sasa ndo tuwadharau. Hapana. Au kwa sababu mwanamke umekuwa na elimu nzuri kuliko mume wako, umekuwa na jina nzuri, umejulikana sana kuliko mume wako, ndio iwe sababu ya kumdharau mume wako. Hapana.
Au kwa sababu upo katika nchi ambayo inawathamini wanawake, isiwe sababu pia ya kumdharau mume wako. Kwa sababu nchi unayoishi inawapa kipaumbele wanawake, inawasikiliza wanawake, basi ndio utumie nafasi hiyo kumdharau mume wako.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 5:23 sema ya kwamba mume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo wamama, tumuombe Mungu ili tusipoteze thamani yetu kwa sababu ya vitu vya dunia. Mambo ya dunia ni rahisi sana kuturubuni na kujikuta tunapoteza thamani yetu kwa sababu ya mafanikio ya kidunia. Tukumbuke ya kwamba baraka tulizonazo ni kwa neema. Kila mwanamke ulichonacho ni kwa neema. Amen. Leo umebarikiwa, umeinuliwa, ni kwa neema. Mungu pia anaweza kamuinua mume wako, naye pia akabarikiwa. Amen. Na wababa, mwanaume, kwa sababu umebarikiwa, umepata kazi nzuri au biashara yako imefanikiwa, hiyo isiwe chanzo cha kumdharau mke wako. Au kwa sababu umeinuliwa ukapata cheo kikubwa kizuri sana, ukaona kwamba sasa mke wako hakustahili tena, kwamba mke wako saizi hamuendani. Kwa sababu wewe ni baba wa familia, ndo umtunze mke wako, umshike mkeo kwa dharau, uone kwamba hafai, kwamba wakati huu kwa hali yako ya sasa huyu mwanamke hakufai. Hapana. Maandiko nasema ya kwamba umheshimu mke wako, sio kwa sababu kwa leo hali imebadilika, imekuwa nzuri, ndo mshike mke wako kama vile mtumwa. Yaani mke wako tu unamamrisha afanye hivi, afanye haya. Ile heshima hakuna, yale maongezi ya kujadiliana mipango ya maisha hakuna. Petro wa kwanza 3 na mstari wa 7 nasema ya kwamba kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Mwanaume mmeambiwa kuwaheshimu wake zenu. Ikiwa leo umebarikiwa, mheshimu mke wako. Wanaume wengi wameheshimu wake zao wakati walikuwa hawana kitu, na baada ya kubarikiwa wakaanza kuwadharau wake zao na kuona kwamba wake zao hawafai. Halafu baadaye siku Naye anabarikiwa ni hatari. Ukimshika mke wako kwa dharau kwa sababu amebarikiwa na yeye hajabarikiwa, ina hatari kubwa sana katika siku za mbele. Ikiwa Mungu atambariki, anaweza akalipiza kisasi. Anaweza akalipiza kisasi. Na ndio maana siku hizi wanaume wengi hulalamika kwamba wanawake hawaheshimu. Lakini je, umechunguza nini chanzo? Yamkini ulifanya hivyo, ulimuonyesha dharau wakati umebarikiwa. Kwa ikiwa sio mwanamke aliyefika msalabani, ni lazima alipizie kisasi, kwa sababu upandacho ndicho utakachovuna. Kwa hiyo mwanaume, mheshimu mke wako, mtunze kwa heshima katika hali ngumu, katika hali nzuri, wakati hauna kitu na wakati una kitu, una vyote, mheshimu mke wako. Amen.
Mpe umalkia mke wako anaostahili, ndipo naye akupe ufalme utawale. Muoneshe upendo na heshima, naye atakurudishia heshima maradufu. Amen. Muoneshe kuwa yeye ni malkia, ndipo naye atakupa ufalme ambao unaostahili. Mheshimu mke wako, mpende mke wako, kwa sababu dharau haijengi.
Kama mke na mume tumeitwa kuonesha upendo, tumeitwa kuonesha ukarimu, uelewa waume zetu, wake zetu, majirani tunaoishi nao, kwa sababu uelewa huweka ndoa katika umoja. Ikiwa mke na mume wanauelewa, wanaishi kwa kuelewana, kwa upendo, kwa kuheshimiana, huiweka familia katika umoja. Amen. Hebu tujifunze kuelewana, kuelewa mwenzie, kumwelewa mke wako, kumwelewa mume wako. Tujifunze kushukuru. Tujifunze kushukuru kwa kikubwa au kidogo. Hebu tujifunze kuelewa kuliko kulaumu. Tujifunze kushukuru kuliko kulalamika. Amen. Tujifunze kusaidiana katika ndoa bila kudhalilishana. Amen. Halafu tujifunze kuwa waombaji. Wanandoa wanapoomba kwa pamoja, hapo ndipo kuna ushindi wao. Amen. Kwa tumuombe Mungu atusaidie sana kuifukuza pepo ya dharau katika ndoa, na tuombe Mungu atusaidie sana kuwa wakarimu, tuliojaa uelewa, ili tutunze upendo, furaha na amani katika ndoa. Mungu atubariki sana. Ni hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu.